Hello, karibuni tupike chapati zetu nzuri za majani ya vitunguu. Kwenye bakuli letu tutakuwa na vikombe 4 vya unga wa ngano uliochekechwa vizuri. Kisha tutakuwa na kijiko kimoja cha maziwa ya unga, hii ni option. Tutakuwa na chumvi nusu kijiko kile cha chakula, lakini tutakuwa na sukari kijiko kimoja. Tutakuwa na spring onion au majani ya vitunguu, hii ni option. Lakini pia tutakuwa na vijiko 2 vya mafuta ya kupikia na pembeni tutakuwa na unga wetu wa kukandia. Hizi chapati ni tamu sana kwa sababu ya hayo majani ya vitunguu. Unaweza ukajaribu kama unaweza kuyapata kwa karibu, lakini kama huwezi kuyapata basi utatumia tu unga, mafuta, maziwa ya unga, sukari pamoja na chumvi. Tutaendelea na process inayofuata ambayo ni ya kukanda.
Kwenye kukanda tutatumia maji ya moto yaliyochemka kabisa na tutatumia hicho kikombe kwenye kupima maji.
Kwa kwenye bakuli letu tutaweka chumvi, sukari, maziwa ya unga na maji. Na maji tumeweka kikombe kimoja na nusu. Kile kikombe nilichoonyesha kuna kimoja na kingine kimeandikwa nusu. Kwa hiyo utaweka kimoja na nusu. Na hapo mwanzoni utatumia mwiko ili usiungue kwa sababu maji yetu ni ya moto sana. Baada ya kuwa umepoa, tutaweka mafuta yetu kile vijiko 2 na tutakanda kwa mkono kama unavyoona hapo. Utakanda mpaka likandike vizuri, uanze kukata madonge. Kwenye vikombe 4 utakata madonge 7. Kisha utasukuma pembe 4. Hii ni njia rahisi sana kwa mtu asiyejua kusukuma duara. Ni rahisi kama unavyoona hapo kwenye video yetu. Kwa jaribu hii njia, kama unaona duara ni gumu, basi sukuma pembe 4 hivyo, chapati inatoka tu vizuri. Kwa mimi nikishasukuma hapo, unaweza ukasukuma ukachoma hapo hapo, unaweza ukasukuma ukakunja kama mimi ninavyoweka vitunguu, ni wewe tu. Hii za maji ya moto hazina masharti. Unaweza ukakanda, ukakunja, ukachoma au ukakanda, ukasukuma, ukachoma, ni wewe. Lakini mimi nitamani kuivika na vitunguu, kwa hiyo nikasukuma pembe nne yangu. Nitapaka mafuta hapo kama unavyoona. Kisha nitaweka unga na nitaweka vitunguu vyangu kijiko kama kimoja, nitakunja. Lakini hizi process zote kama hutaki, unaweza ukasukuma tu hapo ukaenda kuchoma moja kwa moja, itatoka laini. Au unaweza ukakunja hivyo kama ninavyokunja hapo bila kuwepo kwa hivyo vitunguu, afu baadaye ukasukuma ukachoma, ni wewe tu. Ili mradi wewe tu unataka chapati zako ziweje, na kama hutaki complication basi unachoma moja kwa moja. Hapo nimechukua ile ambayo nilikunja, sasa naisukuma kwa ajili ya kwenda kuichoma. Unaona sijapumzika wala nusu saa wala robo. Mimi nimekanda, nimekunja, naenda kuchoma na chapati zitatoka vizuri tu. Kisha tutaweka chapati yetu kwenye pani na kuiacha mpaka itoe bubbles kwa juu. Ikishatoa bubble kifura kama hivyo, unageuza na utaweka mafuta kijiko kimoja na upande mmoja utaanza kukandamiza hivi ili upate rangi nzuri. Unaweza kutumia hii silicone spatula au kama una tissue, unatumia tissue nyingi nyingi, unakandamiza ili mafuta yakolee vizuri kwenye chapati na hii chapati yetu iwe na rangi nzuri. Kwa hiyo utakandamiza kwa dakika kadhaa na mafuta yako upande mmoja, usiweke pande zote mbili kwa sababu chapati lako litaloaloa mafuta. Kama unavyoona hapo imetoka vizuri, simu tu inatoa vibaya.
Chapati zetu tayari ni laini sana, hata mtoto wa mwaka mmoja anakula. Jaribu njia ya maji yaliyochemka, itakutolea chapati nzuri sana. Na kama unashindwa kusukuma duara, tumia basi njia pembe nne. Asante kwa kutazama video zetu. Keep in touch.